Mtazamaji wa Meza ya Habari, siku ya jana tumeshuhudia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson ameweza kutangaza miswada minne ambayo imepitishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ameweza kuisaini, na miongoni mwa hiyo miswada ni kupitisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa siku ya leo Meza ya Habari imekuja moja kwa moja nyumbani kwa mwenyekiti wa wanawake wa ACT Wazalendo, Janet Joel Rithe, na tunataka tuweze kufahamu wenyewe kama chama wamepokeaje, ikiwa ni shauku yao ya muda mrefu sana, wamelilia sana Tume Huru ya Uchaguzi wa Taifa.
Kwa hiyo kwa upande wetu tunaona kwamba kelele na juhudi zetu za kuzungumza, na kama Mheshimiwa Rais amepata nafasi ya kusaini sasa hiyo sheria, tunasema ni jambo zuri na jema, ili tuweze sasa kwenda kwenye hiyo demokrasia tunayoihubiri kila siku ya kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na viongozi wake wamekuwa wakipatikana kwa mujibu wa sanduku la kura. Tunaamini ya kwamba pale tutakapopata tume huru ya uchaguzi tutapata viongozi walio bora. Tume ya uchaguzi ikiwa hivi ilivyo, ndio matokeo yake kwamba tunapata viongozi ambao sio bora, viongozi ambao hawajui wajibu wa kuwatumikia wananchi. Sasa wananchi wanaweza kuwa wanamtaka mtu kutoka chama cha upinzani ambaye wanadhani kwamba anaweza kuwaongoza vizuri, lakini kutokana na figisu na wizi na ubadhirifu wa upigaji wa kura wanapata kiongozi ambaye sio sahihi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa jambo hili Mheshimiwa Rais kama amesaini au alivyosaini hiyo sheria, naamini dhamira hiyo hiyo iendelee kufanya kazi na tume ya uchaguzi ijiuzuru, tuweze kupata tume huru ya uchaguzi.
Na lipi la kuambia kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki?
Kwanza tufate sheria ambayo imesainiwa. Kwa mujibu wa sheria kuna namna ambavyo tume itapatikana na watu watapeleka maombi, wataomba. Tuone kama hakutakuwa na bias kwenye vitu hivi, tunaamini kwamba tutaenda kwenye uchaguzi mzuri unaofuata wa mwaka huu kwa maana ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia tutarajie pia uchaguzi huru na haki ambao tunaweza tukaupata 2025.
Kama chama cha ACT Wazalendo mmejipangaje, ikiwa tumetoka juzi kwenye uchaguzi wa viongozi ndani ya chama, sasa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, mmejipangaje mpaka sasa hivi?
Ya kwanza, ACT Wazalendo tumejipanga muda mrefu, na ndio maana sisi hatukususia chaguzi. Kwanza ni chama ambacho kinakuwa. Kumbuke tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu chama chetu kitafikisha miaka 10. Na wakati tunaanza uchaguzi 2015 zilipotokea zile figisu, chama chetu kilikuwa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo naamini ya kwamba sisi tumekuwa tukiendelea kujipanga hata katika kushiriki chaguzi mbalimbali. Ni mojawapo ya chama cha siasa kuendelea kujipanga na kukua.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia mwenyekiti wa wanawake wa ACT Wazalendo Janet Joel Rithe, na ameweza kuzungumza kwa uzuri kabisa. Kikubwa alichoweza kusema, anaamini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na anategemea tume huru itafanyika katika uchaguzi wa mwaka 2025. Nikiripoti kutoka maeneo ya Bunju, Meza ya Habari, Salma Juma.